Ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, moyo wangu hauwezi kukusifu, ila sifa zangu Bwana, naomba Bwana, mwambie tena, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana. Makofi ya juu kwa Yesu aliye hai. Wamama vigelegele tena kwa Yesu, tusikike. Haleluya! Shangwe, shangwe, shangwe! Haleluya! Moyo wangu hauwezi kukusifu, ila sifa zangu hizi Bwana, naomba Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli kweli, ila sifa zangu hizi Bwana, naomba Bwana, ametenda, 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 ametenda. Yesu amefanya. Unastahili Yesu kupewa sifa. Unastahili. Tumwambie Bwana, unastahili, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Yesu, unastahili. Mwambie tena Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, kuinuliwa. Unastahili kupewa sifa. Yesu kupewa sifa. Unastahili Bwana, Bwana Yesu unastahili kuabudiwa. Bwana unastahili kuinuliwa,
Peke yako umetutunza miezi yote hii minne na hatimaye mwezi wa tano huu. Tunalibariki Bwana jina lako, tunaliinua jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya uzima wako ambao umeuachilia ndani yetu Bwana. Umeachilia uzima, umeachilia afya, umetunza maisha yetu, umetunza hatua zetu, umebariki mwendo wetu katika jina la Yesu.
Wewe Mungu wewe umekuwa mwaminifu kwetu, tumeuona uaminifu wako katikati ya maisha yetu.
Tumekuona Bwana, tumekuona hata sasa, tumekuona Mfalme, tumekuona Jehova.
Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mungu mtakatifu, pokea sifa wewe uliyetenda makubwa kuliko hata yale tunayoyaomba.
Utukuzwe Mfalme, uhimidiwe Mfalme, katika jina la Yesu.
Ni wewe peke yako Mungu mwaminifu, ni wewe peke yako Emanueli, katika jina la Yesu Kristo. Wewe peke yako uliye mwaminifu, unayetuwazia mawazo yaliyo mema, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Wewe peke yako uliyetutetea na kutupigania, tunakutukuza kwa sababu uaminifu wako ni mkuu katikati ya maisha yetu. Asante kwa zawadi ya uhai, asante kwa pumzi yako e Bwana ambayo umeachilia ndani yetu ikaendelea kuwemo. Tulipolala tulilala kama wafu, lakini Mungu mtakatifu ukaruhusu pumzi yako iwemo kabisa tena katika miili yetu. Baba, tuko tunakutukuza asubuhi ya leo. Pokea sifa za mioyo yetu, maana unastahili heshima na utukuzo na azama na uweza na mamlaka ni vya kwako, maana wewe umeinuliwa juu ya miungu yote. Utukufu na adhama na enzi ni vyako. Mwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, ukimsaidia na mimi kunipigia makofi Bwana, kwa sababu yeye peke yake anastahili. Yeye peke yake uzima wetu, msaada wetu. Hakuna mwingine anayeweza kutufanyia hayo. Mwanadamu anaweza kuchoka, lakini Bwana hajatuchoka. Mwanadamu anakata tamaa, lakini Yesu hajatukatia tamaa. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Mungu hatubagui, lakini mwanadamu anaweza kubagua. Mwanadamu anaweza akaangalia na status yako, lakini Bwana anatuvuta jinsi tulivyo na vyeo vyetu. Hata kama ni maskini anasema njoo, hata kama mtu ana fedha anamvuta. Mwanadamu ana mwisho, lakini Kristo Yesu yeye ni Alfa na Omega, mwisho wetu na mwanzo wetu ni yeye peke yake. Tunamwazimisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hivi hayo makofi kweli yanaashiria uzima? Haleluya. Yaani ukiwa unampigia Yesu makofi, jiachie tu. Yaani ukiamua kumpigia, mpigie tu ukiwa umejiachia. Hatudaiwi sisi. Alilipa gharama kwa bei ya mauti yake. Sisi tumekombolewa. Kwa hiyo usiishi kama mtuhumiwa. Sisi tuko huru katika Kristo Yesu. Amen. Haleluya. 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 Unaweza ukawa unajiangalia, unasema mbona mimi niko hivi? Hivi kwa kweli na mimi? Hivi ile ulivyo Yesu ilimgharimu kwenda msalabani. Amen. Kwa hiyo thamani yako ni kubwa sana mbele za Bwana. Hata kama unaona blue blue, yeye ni nuru ing'aayo gizani, atakuangazia nuru za njia zako na milango yako itakuwa wazi, utafanikiwa utokapo na uingiapo. Yeye peke yake ni mwaminifu kwetu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Ninamshukuru Mungu sana ambaye ametufanikisha tena kuamka na kuiona siku nyingine ya leo. Ni siku ya tarehe 1 eli ya siku mpya na mwezi mpya wa 5. Haleluya. Mbona muitikii? Eli ya siku mpya na mwezi mpya wa mwezi wa 5. Haleluya. Yaani nakupasa ushangilie na ufurahi kwa sababu nina uhakika na wewe una kumbukumbu kama za kwangu kwamba walikuwepo Januari watu na ukawa unawafahamu vizuri kabisa, mnafahamiana nao. Lakini sasa hivi historia ya majina yao imebadilika, si ndio? Wengine sasa hivi tumeshawazika, wengine hivyo, lakini mimi na wewe bado status yetu iko pale pale, iko pale pale, iko pale pale, iko pale pale. Ametujalia kuingia mwezi wa 5, ni siku ya kwanza ya mwezi wa 5. Aliyetupa Januari akatutembeza ndani ya zile siku, akatupa mwezi wa pili akatembea na sisi ndani ya zile siku 28, akatupa mwezi wa 3 akatembea na sisi ndani ya zile siku, akatupa mwezi wa 4 akatembea na sisi ndani ya tarehe 1 mpaka 30. Ndio huyo huyo aliyetupa hii mwezi wa 5 tarehe 1. Pia tuna uhakika Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Amen. Binafsi namshukuru Mungu sana. Amenitia nguvu. Ni wangapi walikuwa wanasikia tangazo kwenye Upendo Radio la New Life in Christ, mkesha wa mabinti? Tulikuwa tusikii tangazo? Tulikuwa tunalisikia. Ndio tumeibukia hapo, tunakuja hapa. Haleluya. Ndio tumeibukia hapo, tunakuja hapa. Kwa hiyo hizi kope hazijafumba toka jana tulivyoachana, hazijafumba. Lakini Mungu ni mwema, ametutia nguvu. Haleluya. Mungu ni mwema, ametufanya nini? Ametutia nguvu. Amen. Sitamani sana leo kuongea sana, ila natamani tuombe. Fungua na mimi kitabu cha Ezekiel. Fungua na mimi kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel 21. Mstari wa 21. Ezekiel 21 mstari wa 21 unasemaje? Tuna Biblia wote? Naomba tusome kwa sauti. Ezekiel 21 mstari wa 21.
Maana mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini.
Anasema hivi: maana mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huku, akazitazama terafi, akaziuliza terafi na kuyatazama maini. Katika mkono wake, sikiliza kwa makini huo mstari wa 22. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Mstari wa 23. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini atafanya uovu ukumbukwe ili kwamba wakamatwe. Basi Bwana Mungu asema hivi: kwa kuwa mmemfanya uovu wenu ukumbukwe, na kwa maana makosa yenu yamefunuliwa, hata dhambi zenu zikaonekana kwa matendo yenu, kwa sababu mmekuwa mtakamatwa kwa mkono. Na wewe ewe mtu mwovu uliyetiwa jeraha kiasi cha kukuua, mkuu wa Israeli, ambaye siku hiyo inakuja katika wakati wa uovu wao wa mwisho. Mstari wa 26, Bwana Mungu asema hivi: iondoeni kilemba, ivueni taji, ivueni taji. Haya yatakuwa tena kama yalivyo. Kikweze kilicho chini, kakishushe kilichoinuka. Mstari wa 27, nitakipindua, nitakipindua, hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 21 na 22 ndio nataka tusimame nao zaidi sana. Anasema, maana mfalme wa Babeli, mtawala huyu, amesimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huku, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Sasa ondoa kura ya Yerusalemu, sema hivi, alikuwa na biashara yangu. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na nafasi yangu ya kazi. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na familia yangu, alikuwa na watoto wangu, alikuwa na afya yangu, alikuwa na chochote cha kwako ambacho anataka kukiangamiza. Kwenye mkono wake ndipo kilipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwenye mkono wake anakula Yerusalemu. Sasa Yerusalemu tumesema tunaitoa. Weka tu chochote cha kwako hapo. Kumbuka leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 5, ni lango la mwezi.
Sio mayai, basi utakuta nazi zilizovunjwa, utakuta majivu, utakuta masizi, utakuta nini, yaani utakuta vitu tu, vitu vya ajabu ajabu ambavyo si vya hali ya kawaida. Ni kwa nini katika lango la mwezi au mwisho wa mwezi hivyo vitu vitokee? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Watu waovu au waganga au waharibifu wakiwa wanakutafuta kwenye lango, ndipo huwa wanaingizia vitu. Sasa mtu anaweza akawa anategeshea ndani ya mwezi huu kikupate cha kukupata, anakitengeneza siku ya kwanza ya mwezi, anakizungumza. Huyu amesimama kwenye njia panda, anasema anayatazama maini, yuko analoga, anafanya uchawi, na sadaka yake hapo tunaiona ilikuwa ni nini? Ni maini. Anauliza terafi, anayatazama maini, ndio ilikuwa sadaka. Kuna watu wako humu wamelala, wanaumwa figo, wanaumwa maini, wanaumwa miguu, lakini si kwamba vinaumwa, viko huko, vilishatolewa sadaka zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni jana niliwaambia sentence hii kwamba kuna mahali tulienda mkoa mmoja Tanzania hii, wala sio Zambia, sio Nigeria. Eneo kama hili zaidi kidogo, liko kama uwanja wa mpira, ni mlimani kabisa, unapanda kutoka chini kufika kwenye kilele cha mlima ni kama lisaa hivi na pointi. Unatembea mpaka unasikia kimuemue kwa sababu kumeinuka. Lakini pale tulichokutana nacho, kila mtu nguvu zilikuja ghafla. Unakutana na vikaburi ukubwa wa simu, unakutana na vikaburi ukubwa wa daftari, lakini wamezika vitu humo. Sadaka zinatolewa kama huyu anayetazama maini. Wanachinja, wanakata miguu, wanasema kama tulivyokata miguu ya mbuzi ndivyo tunakata miguu ya fulani. Na ndio maana nimesema hapo kwenye kura ya Yerusalemu, ondoa Yerusalemu, weka kitu chochote cha kwako. Anaweza akawa mkononi mwako ana figo zako, anaweza akawa mkononi mwako ana ndoa yako, anaweza akawa mkononi mwako ana biashara yako, ana nafasi yako ya kazi mikononi mwake. Lakini kilichotangulia ni pale kwenda kufanya uganga. Hakuna anayeenda kufanya uganga tu hivi. Ni wangapi waliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Jamani, mmeokoka kuliko Roho Mtakatifu. Sikiliza, mpaka unafikia process ya kuokoka kuna mahali umepita. Kuna mahali umefanya nini? Umepita. Kuna mahali tumezunguka mpaka tukadondokea tulikodondokea. Bwana asifiwe sana. Wewe ukiambiwa kwamba kuna ambaye alishaenda kwa mganga wa kienyeji, usione kama tukio baya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sisi ni wapya ndani ya Kristo. Ni kweli kama nilienda, imebaki ni historia. Leo hii namtazama Kristo, ndiye msaada wangu na wokovu wangu. Haleluya. Haleluya. Huyu hivi ni jana sijui niliwaambia, tuache kuomba maombi ya chai na mkate. Tuanze kuomba maombi magumu, na sisi tuombe maombi magumu kama miogo isiyoyeyuka kwenye chai. Huyu tumeona kwenye mstari wa 22. Hebu tusome tena kwenye mstari wa 22 hapo. Kwenye mstari wa 22 anasemaje? Anasema katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vyake, kuviweka vyombo vya kubomolea. Si unajua maana ya kubomoa? Kuna asiyejua kubomoa ni nini? Yaani vyombo vyake kazi yake ni kufanya nini? Kubomolea. Kufumbua kinywa chake kwa machinjo. Yaani hana maombi yapate homa malaria. Yeye anachokiongea akatwe miguu, afukuzwe kazi, afe ghafla. Yaani maneno yake yanayotoka katika kinywa chake ni machinjo tu, ni mauaji tu, ni uharibifu tu. Watoto wake waharibikiwe, waache shule, wawe vitu vya ajabu. Kuna watu ambao kwenye familia za kwao kama sio ugonjwa ni vifo. Labda kila mwaka ndani ya mwezi fulani huwa kunatokea jambo. Hicho kitu kilikuwa kinamkutaga mama yangu. Kila ikifika yani mwishoni mwa mwezi wa 4 kuingia mwezi wa 5, lazima tupigiwe simu, mama yenu anakimbizwa hospitali. Yaani kila mwisho wa mwezi wa kuingia mwezi wa 5 lazima tu hizo habari za ajabu ajabu zisikike. Kuna wanakuwa wametegesha kwenye lango. Sasa kwenye lango la kwako wameweka nini? Anasema anayetazama maini.
Ni mangapi yamefanyika wakati tumelala? Ni vingapi ambavyo vimenenwa vitupate ndani ya mwezi huu wa tano? Sisi tunalala tunaona amani kama shwari. Kakudanganya nani? Hakuna amani kama shwari unapoweza kuomba, omba kisawasawa, mtu wa Mungu. Haya maneno hayajaandikwa humu tusome kama hadithi. Kama wanasimama kwenye malango, wanafungua vinywa vyao kwa machinjo, usije ukafikiri wanachinja kuku au mbuzi. Kuku atabadilishwa jina, atapewa jina la kwako, atapewa jina la kazi yako, atapewa jina la ndoa, atapewa jina ya mtoto wako. Unasema mtoto mbona ameanza tabia za ajabu? Ndio maana jana nikatolea mfano, tutasikia mtu sio kapata ajali, bodaboda ameingia kwenye daladala, miguu imevunjika, peleka hospitali, wakifika hai miguu haifai, lazima ikatwe. Kumbe ilishakatwa zaidi ya miezi 6, ilizikwa. Kama tulivyokata miguu ya mbuzi, ndivyo tunakata miguu ya fulani. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida, ni ajali ya kawaida? Kakwambia nani? Sio kitu cha kawaida. Lazima na sisi tujifunze kupambana katikati ya lango linapoanza, unapoingia kwenye lango. Okay, anasema ufungua kinywa chake, usimama malangoni kufumbua kinywa chake kwa machinjo. Kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 12 anasema panapo majira yale yale, panapo majira yale yale, Herode alinyosha mikono kuwatenda mabaya watu wa kanisa kwenye majira yale, kwenye lango lile. Walifanya mwaka jana na mwaka huu wanataka wafanye, walifanya mwezi uliopita na mwezi huu wanataka wafanye, kwenye majira yale, kwenye tarehe ile, kwenye mwezi ule. Ananyosha mikono kutenda mabaya watu wa nini? Wa kanisa. Sasa unajua ni mikono ya wakina nani imenyoshwa? Nilikuambia jana nikasema waliojiapiza wakasema hatuli hatunywi, Yaani hatutaonja kitu chochote mpaka kichwa cha Paulo kiwe mikononi mwetu. Walikuwa ni watu zaidi ya 40. Wanatafuta kichwa cha mtu mmoja. Sijui ndugu yangu unajua ni wangapi wanaotafuta roho yako, wanaotafuta hiyo kazi, wanaotafuta ufukuzwe kwenye ndoa, wanaotafuta watoto wako hao, wanaotafuta ubaki huna hata mtoto, huna hata mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 102 mstari wa 20 anasema toka mbinguni Mungu ameangalia nchi, akusikie kuugua kwao waliofungwa na wale walioandikiwa kufa. Waliandika lini? Waliandika lini habari za kufa kwenye malango kama hivi? Huyu anaenda kuroga. Ndio maana nimeuliza, kuna aliyewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Mmejifanya hamjawahi kwenda. Sawa, hamjawahi kwenda, mimi nimeenda. Mganga anakuuliza unataka tumfanyeje? Unataka tufanye nini? Tumfanyeje mtu huyu? Tumuue. Sawa. Yaani wewe umetoa agizo afe. Kazi ya atakufaje ni yeye mwenyewe atajua. Lakini aliyetoa neno la kwamba aweje ni wewe. Mganga afanye kile hujasema. Afukuzwe kazini. Atafukuzwa kwa namna gani ya wewe atajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoingia kuomba, usiombe tu Baba nirehemu, Baba rehema ndio, kisha maliza rehema, ingia kwenye kupambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ukimaliza rehema, ukiomba kumaliza kuomba toba, hakikisha una, yani anasema kwenye kile kitabu cha Isaya, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Ni vingapi vya kwako vimeibiwa? Ile kwamba vimeibiwa na vimetekwa, si kwamba Mungu haoni, anaona, lakini anasema hakuna aokoaye wala asemaye rudisha. Anasubiri wewe utakaposema, Mungu nirejeshee kazi yangu, nirejeshee nafasi yangu, niitoe hapa nipeleke mahali fulani. Mahali ulipo sipo ulipotakiwa kuwa. Wapo ambao wamekaa hapo na ambao hawakutakiwa kuwepo, lakini kwa sababu hujasema, Mungu hamtoi. Mungu hamtoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuingie kwenye maombi asubuhi ya leo. Omba kwa ajili ya lango la mwezi wa 5. Semesha siku kwa siku, semesha wiki, semesha masaa yake ya mwezi wa 5. Yambia yawe upande wako. Ndio maana nimesema tusome huu mstari Ezekiel 21, 21, 22. Na ndio maana amesema kwenye ile 27 anasema nitakipindua hiki nacho hakitakuwa mpaka atakapokuja mwenye haki wake ndiye nitakayempa. Kumbe yupo mwenye haki wake, lakini kuna mwingine anatawala, kuna mwingine amechukua. Mpaka apatikane wa kusema napindua haya, naondoa haya, nayakataa haya. Mwenye haki ndipo atapata nafasi ya kutawala. Anasema kwenye kitabu cha Zaburi Haleluya, mtu wa Mungu. Unapoingia kwenye kuomba, omba ukiwa unaelewa unafanya nini. Omba ukiwa unaelewa kwamba mimi nikicheza tu ufalme wa giza unatawala, ufalme wa giza unaniondoa. Ndio maana niliwaambia kwenye ulimwengu wa roho umegawanyika sehemu kuu mbili, ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo ulimwengu tunaoishi huu wa mwili ni mfano wa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama ni mfano, basi ujue kama kule kumegawanyika sehemu kuu mbili, na huku watu tunaoishi tunaishi watu wa aina mbili, kuna wa nuru na wa giza. Kuna hao watupingao, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza 16:9 tulivyosoma jana. Nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi watupingao. Wakina nani? Wa ufalme wa giza. Ndio maana anasema nitakipindua mpaka atakapokuja mwenye haki wake. Wewe ndio mwenye haki. Tunahesabiwa haki kwa nini? Kwa imani katika Kristo Yesu. Kama unamwamini Yesu, wewe ndio mwenye haki. Lakini mbona unaishi maisha ya taabu? Mbona una tofauti na ambao hawamjui? Na wengine wanatuzidi kabisa. Anataka kipinduliwe ili mwenye haki apate nafasi, lakini hata ukipindua kama hajapatikana mtu. Kwa hiyo mfalme wa Babeli amesimama kwenye njia panda, kwenye njia hizo mbili, akitumia uganga, akiyatazama maini na kuuliza terafi. Anasema anafungua kinywa chake kwa machinjo, mkononi mwake anakula Yerusalemu. Nimesema ondoe Yerusalemu, weka chochote cha kwako. Mkononi mwake kuna mtoto wako amekamatwa hapo. Wewe unaona una mtoto unaishia kupiga tu viboko. Mbona huyu mtoto jamani, mbona huyu hizi tabia, unacharaza viboko, kumbe sio wa kwako. Kuwa kama yule mwanamke wa Wafalme wa Kwanza 3:19 mpaka 21, anasema nilipoamka asubuhi na kumtazama sana, akagundua kwamba huyu sio wa kwangu. Anajua, anakuta mtoto aishakufa, ameshabadilishiwa, amechukuliwa wa kwake aliye hai wakamwekea aliyekufa. Na hicho unachokiona si cha kwako, wamekubadilishia. Lazima turudishe vya kwetu katika jina la Yesu Kristo. Lazima vitu vyetu virejee, nafasi zetu zirejee, ndoa zetu zirejee, watoto wetu warejee. Mahali popote wamevikamata, wamevishika, wamevifunga, tunaviondoa huko katika jina la Yesu. Na wote waliosimama kwenye malango usiku kucha wa leo kututamkia mabaya kwa ajili ya mwezi wa tano, tutasema katika jina la Yesu, sawasawa na Zaburi ya 91:10, mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitatukaribia. Si kwa watoto wetu, kwenye kazi, kwenye ndoa, tunasema hayatatupata. Anasema itakuwa siku hiyo atarudishia Babeli ubaya wao. Ni ubaya upi wametengeneza? Geuza, apandacho mtu ndicho avunacho. Chochote walichonitengenezea usiku wa leo ninageuza na warudishia wao, yawapate wao kwa ghafla, kwa kipimo kile kile walichonipimia, wakachanganyishiwa na kuzidi. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Haleluya. Wanafungua vinywa vyao kwa machinjo. Wamesimama kwenye lango la mwezi wa tano. Huenda ilipogonga saa 6 wao walikuwa standby. Wakati wewe ndio unageuza, yani unavuta shuka kujifunika vizuri, wao wanatamka. Kuna mipango ulio nayo unatamani itekelezeke ndani ya mwezi wa tano. Haitatekelezeka kwa sababu umepanga. Haitatekelezeka kwa sababu una mawazo mazuri. Ili ukitoe kilichoko kwenye ulimwengu wa roho, hicho unachokiwaza kije mwilini, kuna kazi. Ndio maana nasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Hivyo unavyoviona vinakuinukia ni ili ukate tamaa urudi nyuma. Hao unaoona wamesimama kama nguzo, kama ukuta, kama mazuio, wamesimama ili kukuvunja moyo ili urudi nyuma. Lakini katika jina la Yesu Kristo tunawatangazia kwa neno la Bwana, Wakajiuliza hawa watu mbona hawajafa hawa? Hawajajua Mungu ana misungu mingi ya kuponya wanaye. Anatuponya kwa sababu yeye ana kusudi na maisha yetu bado. Amen. Laiti kama ningekufa hiyo tarehe 20 na ngapi hiyo ya ajali, leo hii hata wewe usingeniona wala hata usingenijua. Lakini mtu akaja na zawadi na ina uhai. Akapeleleza kuhakikisha kujua ni kitu gani ambacho nitakila tu kwa vyovyote vile. Hata kama hawezi kunyanyuka, nitamtengenezea hata mtoli, nitamtengenezea hata supu. Kumbe lile ni jini. Tutakapomkata tu, alikuwa kuku, akichinjwa tu ndo tumejichinja wenyewe. Lakini Mungu wetu si dhalimu, akayafunua yote kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Mpaka sasa hivi wanajiuliza hii mijitu ni mijitu au ni minini? Mbona haifi? Hatutakufa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayekufa. Anasema Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana ndipo alipolala. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yule yule Bwana aliyenitoa katika shimo la kuzimu, ni kitu gani ambacho kimegeuka kuwa shimo kwenye maisha ya kwako? Ni kitu gani kimekamata maisha yako mpaka unashindwa kutoka hapo? Nataka nikwambie, yule yule mfinyanzi anayefinyanga, aliyetengeneza pingili za kwangu, linatengenezwa na malaika nikiwa najisikia najiona. Utosi huu ukashonwa, ukatengenezwa, leo hii unaona tu alama ya msalaba. Nakwambia katika jina la Yesu, yeye aokoe watu wake. Hicho walichokupangia katikati ya usiku wa manane, hao waliotaka ufe, hautakufa katika jina la Yesu Kristo. Ila apandacho mtu yeyote aliyetengeneza msiba, matanga hayataondoka nyumbani kwake, maana anasema atengenezaye ubaya hautatoka kwake. Usije ukafikiri ninavyokuambia nakwambia vya kusadikika kwa sababu niliviona mkoa fulani. Kwangu vimetokea sio zaidi ya mara moja. Nimekula sumu sio zaidi ya mara moja. Lakini Mungu ameniponya na hayo yote. Amen. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya chochote ukimwamini, na anaweza kukuokoa kwa namna yoyote ukiamini. Mtoto wangu wa mwisho nilijifungua miezi 11, wamenifunga tumbo kwamba sitazaa. Wanasubiri niingie kufanyiwa operation nifie huko. Nikamwambia Mungu siingii na nazaa mtoto. Haleluya. Na yupo ndio yuko darasa la 6 sasa hivi. Na nilijifungua kawaida na wala sio kwa kisu. Mbingu zilikuwa upande wangu, nilisemesha mpaka ng'ombe, nyinyi ni watumishi wa Mungu, mtatumika upande wangu leo hii. Hakuna pepo wala uchawi wala majini yatakayopenya hapa kuniletea kifo. Atakayetengeneza kifo ataondoka nacho yeye mwenyewe. Na kweli alitamka mtu, kuliko kuzaa mtoto bora ungekufa. Niulize kesho nitakuhadisia yupo au hayupo. Mimi nipo napiga injili, yeye sijui alikwenda kuzimu, sijui alienda wapi, kama alipata neema, alishakufa, mimi niko hai. Amen. Kwa hiyo yasikutishe, pambana, simama. Kile unakitamani lazima usugue magoti. Amesema wanafungua vinywa vyao kwa machinjo. Chochote walichotukusudia usiku wa leo hakitatutokea na wala hakitupati. Kwa watoto, kwenye ndoa, kazini, kwenye nafasi zetu, waliokamatwa wakauliwa, anasema toka mbinguni Mungu ameiangalia nchi, anakuangalia hapo ulipo, asikie kuugua kwa waliyefungwa na yule aliyeandikiwa kufa. Haujatakiwa kufa, wameandika wao afe, akatike miguu, haikatiki na wala hatufi, hatufi kwa jina la Bwana. Kazi hatufukuzwi, biashara tutafanya, ndoa tutakaa, watoto watafaulu sana katika jina la Yesu. Watasubiri watuone na uchafu unatiririka kwamba tumeishiwa, ndio kila siku watatuona tunapiga pamba. Hakuna kuchakaa kwa Yesu, haleluya. Yeye atatutengeneza, yeye ni anatufanya kuwa viumbe vipya. Tukishamkiri tunatoka kuwa watu wa kawaida, tunageuka kuwa viumbe. Kaa kama kiumbe cha rohoni, mtu wa Mungu. Wakifungua kwa machinjo, na wewe sema yale mabaya nageuza ya wapate wao. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, kwa kipimo kile kile walichowapimia wachanganyieni na kuzidi. Unamsamehe wa nini wewe? Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako katika lango hili la mwezi wa 5.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako katika lango hili la mwezi wa tano.
Umenipa neema kuona mwezi huu.
Umenipa neema kuona mwezi huu.
Najua mwezi huu umebeba baraka, umebeba ushindi,
Najua mwezi huu umebeba baraka,
Maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Lakini pamoja na hayo, unajua kuna wale wanipingao, wasiotamani kuniona nikiendea nafasi yangu ile ambayo Bwana umenikusudia, wasiotamani kuniona nikipokea zile baraka zangu ulizonikusudia.
Pamoja na hayo, unajua kuna wale wasiotamani kuniona nikiendea nafasi yangu ile ambayo Bwana umenikusudia, wasiotamani kuniona nikipokea zile baraka zangu ulizonikusudia.
Ee Mungu Baba, ndani ya siku ya leo na mwezi huu wa tano, zile baraka ulizozibarikia ndani ya kila siku nazipokea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu Baba, ndani ya siku ya leo na mwezi huu wa tano, zile baraka ulizozibarikia ndani ya kila siku nazipokea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mtu yeyote aliyesimama kwenye njia panda, kwenye madhabahu za miungu migeni, akalitaja jina langu, familia yangu, kazi yangu, akanitamkia yaliyo mabaya, akatengeneza mauti juu ya familia yangu, asubuhi ya leo ninasimama na damu ya Yesu kwenye hili lango la mwezi wa tano.
Mtu yeyote aliyesimama kwenye njia panda, kwenye madhabahu za miungu migeni, akalitaja jina langu, familia yangu, kazi yangu, akanitamkia yaliyo mabaya, akatengeneza mauti juu ya familia yangu. Asubuhi ya leo nasimama na damu ya Yesu kwenye hili lango la mwezi wa tano, mabaya yao nayabatilisha, maneno yao nayatengua sawasawa na Isaya sura ya 7 mstari wa 7, neno hili halitakuwa wala halitasimama kwa jina la Yesu.
Mabaya yao ninayabatilisha, maneno yao ninayatengua sawasawa na Isaya sura ya 7 mstari wa 7. Neno hili halitakuwa wala halitasimama kwa jina la Yesu. Ee Mungu Baba, neno lolote walilolitamka ambalo wewe hukuliagiza juu ya maisha yangu halitanipata na wala halitatokea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu Baba, neno lolote waliolitamka ambalo wewe hukuliagiza juu ya maisha yangu halitanipata wala halitatokea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Umesema toka mbinguni umechungulia nchi, ukutazame kuugua kwake aliyefungwa na aliyeandikiwa kufa kwa jina la Yesu.
Umesema toka mbinguni umechungulia nchi, ukutazama kuugua kwake aliyefungwa aliyeandikiwa kufa, kwa jina la Yesu.
Kila maandishi yaliyoandika yaliyobeba mauti juu ya maisha yangu, watoto wangu, ndoa yangu, afya yangu na kila kilicho cha kwangu kilichotamkiwa roho ya mauti kwa jina la Yesu, kila machinjo walioyatamka juu ya maisha yangu asubuhi ya leo ninayabatilisha, ninayatengua, ninayafuta kwa jina la Yesu.
Kila maandishi yaliyoandikwa yaliyobeba mauti juu ya maisha yangu, watoto wangu, ndoa yangu, afya yangu na kila kitu cha kwangu iliyotamkiwa roho ya mauti, kwa jina la Yesu, kila machinjo yaliyotamkwa juu ya maisha yangu asubuhi ya leo nayabatilisha, nayatengua, nayafuta kwa jina la Yesu.
Ninasimama na damu ya Yesu kwenye hili lango la mwezi wa
Nasimama na damu ya Yesu kwenye hili lango Wakinitamkia mabaya, waaibike, wafedheheshwe, na watoto wao, yale yote walionikusudia kwa watoto wangu na maisha yangu, kwa kipimo kile kile walichonipimia na wachanganyia na kuzidi.
mabaya, waaibike, wafedheheshwe, yawapate wao yale yote walionikusudia na watoto wangu na maisha yangu, kwa kipimo kile kile walichonipimia ninawachanganyia na kuzidi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu umesema itakuwa siku hiyo utawarudishia mabaya.
Umesema itakuwa siku hiyo utawarudishia Babeli ubaya wao kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ubaya wao ninaugeuza ukawapate wao kwa jina la Yesu.
Ubaya wao naugeuza kwa wapate wao kwa jina la Yesu.
Kila maandiko ya kifo, kila walioandikiwa kufa kwenye familia ya kwangu, ninafuta, naondoa hiyo mauti kwa damu ya Yesu, maana umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Kwenye familia ya kwangu nafuta, naondoa hiyo mauti kwa damu ya Yesu, maana umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Katika jina la Yesu naondoa mauti, naondoa uharibifu, naondoa mateso kwenye mwezi wa tano.
Katika jina la Yesu naondoa mauti, naondoa uharibifu, naondoa mateso kwenye mwezi wa tano.
Kila aina ya baraka iliyo haki yangu haitapindishwa kwa jina la Yesu.
Kila aina ya baraka iliyo haki yangu haitapindishwa kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyeinuka kufanya vita na mimi, ninakutangazia Bwana, vita hiyo ukapigane mwenyewe kwa jina la Yesu, ukanizingire kwa wigo wako kila upande na kila kinachotajwa kwa jina langu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo mikono iliyo na jina langu na kazi yangu, maana anasema mikononi mwake ana kura ya Yerusalemu.
Yeyote aliyeinuka kufanya vita na mimi, nakutangazia Bwana, vita hiyo ukapigane mwenyewe kwa jina la Yesu, ukanizingire kwa wigo wako kila upande, kila kinachotajwa kwa jina langu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo mikono iliyo na jina langu, kazi yangu, maana anasema mikononi mwake anakula, mikononi mwake kuna afya yangu, kuna watoto wangu, kuna ndoa yangu kwenye mikono yao, kwa jina la Yesu naamuru moto kwenye mikono yao, naamuru moto kwenye mikono yao, kwa jina la Yesu.
Kuna afya yangu, kuna watoto wangu, kuna ndoa yangu, kuna utumishi wangu. Kwa jina la Yesu ninaamuru moto kwenye mikono yao, ninaamuru moto kwenye mikono yao kwa jina la Yesu. Upanga wa Bwana ukate mikono hiyo, maana umesema neno lako ni kama moto, na achilia moto kwenye kila mikono iliyonyoshwa juu ya maisha yangu ili kunitenda mabaya, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Upanga wa Bwana kata mikono hiyo, maana umesema neno lako kama moto, achilia moto kwenye kila mikono iliyonyosha juu ya maisha yangu ili kunitenda mabaya, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Haya, jiombee mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yako andikia kushindwa, wameandika uharibifu, tunabatilisha na kufuta, tunakataa na kutengua, tunaharibu kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao. Yeyote aliyekamata hatua zetu, aliyekamata mipango yetu, afya yetu, biashara zetu, kwa jina la Yesu, walioandikiwa kufa, walio machumbani, walio mahospitalini, tunapeleka damu ya Yesu kwenye hayo maandishi, kwenye hizo mashine, kule kwenye oksijeni, tunapeleka damu ya Yesu, tunawakomboa wote walioandikiwa kufa. Hiyo biashara iliyoandikiwa kufa, tunakomboa vyote kwa damu ya Yesu. Watoto wale, wamama wale, vijana wale, wababa wale, wakombolewe leo, watolewe wote kwa jina la Yesu. Mahali walikowashikilia, walikowakamata, tunawatoa huko kwa jina la Yesu. Hiyo mikono yao ikapigwa kabisa, ikavunjwa kabisa, iachie maisha yao, iachie afya zao, iachie hatua zao, iachie maisha yao, achia ndoa zetu, achia biashara, achia kazi, achia utumishi, achia kibali, achia majina yetu, achia kila ulichoshika, pigwa kwa jina la Yesu. Ara boseke ya bando riama yanda rabakori ropo kosikirimanda, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwema, tunakubariki Mfalme, nenda nasi kwa mwezi huu wa tano, nenda nasi utuongoze, nenda nasi utuzingire, nenda nasi ukatubariki, nenda nasi ukatushindie, nenda nasi ukatupiganie vita. Tupe kibali cha kushinda, tupe kibali cha kutawala, tupe kibali cha kumiliki, tupe kibali cha kutokeza mbele, tupe kibali chako e Bwana. Fufua vitu vyetu vilivyokufa, amsha kila vilivyolala.
Riamande rekoria mandara bosa riko robo shinda ramanda riko sia rapa kaya soya mando robo koria manda riko saka yande rebosia. Kila vita ya uzao toka, mwachie kwa jina Yesu. Achia mtoto wake, achia huyo mtoto, achia huyo mtoto, achia huyo mtoto kwa damu ya Yesu Kristo. Mwachie sasa, mwachie sasa. Hiyo mikono ipigwe, hiyo mikono ivunjwe, hiyo mikono iharibiwe. Achia huyo mtoto, achia nafsi yake, achia mwili wake. Tunamuita sasa, tunamuita sasa, tunarejesha uzima, tunarejesha afya, tunarejesha Bwana, kwa kuwa amekaza kukupenda. Rejesha mtoto, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha furaha, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha rapakoya. Vita ya uzao wa kiume tunapambanisha na mauti ya msalaba wa Yesu Kristo mwenyewe. Rika maya saya robo saka ya Tunakataa. Ikiwa kuna deni, ikiwa kuna uhalali, kaya na mandere bosiki hikikirimanda raboria rikasaya ikiriandorobokoria, damu ya agano jipya inanena mema, ikalipe gharama, ikafanyike fidia, ikafanyike fidia juu ya hiyo agano, ikafanyike fidia, ikalipe, ikalipe hiyo damu, ikawalipie, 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 watolewe na kuwa hai. Rapo sekerereboria ndarabakoria rapo kosikirimandoroboko. Nenda Bwana na kutende mema. Horia mashandarabakoria. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Usiruhusu machozi kwenye macho yetu, usiruhusu machozi e Bwana. Tutengenezee furaha mwezi wa tano, tutengenezee sauti ya shangwe na furaha. Umesema itasikika kwao sauti ya shukurani, sauti ya watu wachangamkao, sauti ya bwana harusi na bibi harusi. Tutengenezee mazingira ya kukutukuza Bwana. Kanda rabakori ya ribosikiri mando, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shika sadaka yako kwa Bwana. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Tumesoma neno lako. Yule mfalme wa Babeli alipokuwa akifanya uchawi, sadaka aliyokuwa nayo yalikuwa ni maini. Mungu wa mbingu na nchi, tuko mbele zako. Sisi tunasimama kinyume na sadaka zao, tukiwa tumebeba sadaka hii ikitanguliwa na sadaka iliyo bora ya damu ya Yesu Kristo ya agano jipya, ikatunenee mema kinyume cha sadaka zote zilizotolewa usiku wa leo, wakitutamkia mabaya, wakitutengenezea mauti, wakitengeneza uharibifu. Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo ninakusihi Bwana, nenda nasi na ukatutendee, ukatubariki ndani ya mwezi huu. Mabaya yasitajwe kwetu, wala uharibifu usisikike, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.